Moja kati ya kitu muhimu sana katika maisha yetu ya sasa ni kuijua thamani yako. Ukiijua thamani yako, manake utailinda. Thamani ni kitu muhimu sana katika maisha yetu ya sasa. Wewe sio mtu wa kuruhusu mtu yeyote tu kuingia kwenye maisha yako na kufanya chochote ambacho anakitaka na kuondoka. Hapana, inabidi kuwe na mipaka. Uchague aina ya maisha unayotaka kuishi, uilinde thamani yako, uitafute thamani yako. Unawezaje kuitafuta thamani yako? Kwa kushiriki kufanya vitendo ambavyo vina potential katika jamii. Ndio jinsi ambavyo unajipa uthamani. Wewe ni mtu wa kwanza kabisa katika kujitafsiri. Jinsi ambavyo utajitafsiri ndio hivyo hivyo ambavyo jamii itakavyokutafsiri. Jinsi ambavyo utajiweka katika klasi ambayo unaitaka ndio hivyo hivyo ambavyo jamii itakapokupa klasi ambayo wewe unaitaka. Ukimsoma mwanafalsafa maarufu sana kutokea nchini Russia ambaye baadaye alihamia Marekani, anayefahamika kwa jina la Ayn Rand, alishawahi kuandika kwamba learn to value yourself, akimaanisha kwamba jifunze kujipa uthamani. That means fighting for your happiness, yani itafute furaha yako, kwa sababu uthamani baadaye unakukutanisha na furaha iliyo ya ukweli. Jinsi ambavyo najitoa katika jamii, jinsi ambavyo nakuwa potential katika jamii, jinsi ambavyo nafanya vitu vyenye impact katika jamii, jamii itakuthamini, jamii itakuheshimu, na ndo hivyo hivyo ambavyo utapata amani ya moyo na utakutana na furaha iliyo ya ukweli. Hata ukimsoma Dalai Lama alishawahi kuandika kwamba happiness is not something ready made, it comes from your own actions. Yani furaha sio kitu ambacho kipo tu, hapana. Yani kwamba unaweza kukichukua tu na ukawa nacho, hapana. Furaha inatengenezwa na matendo yako ya kila siku. Jinsi ambavyo nashiriki katika matendo chanya ndo jinsi ambavyo najitengenezea urahisi wa kukutana na furaha yako. Jifunze kujithamini, learn to value yourself, ili ukutane na furaha iliyo ya ukweli. Jifunze kufanya matendo chanya katika jamii ili uthaminiwe, na ukiwa na thamani utakuwa na furaha. Amen.